Azam Football Club inatangaza rasmi kwamba itakwenda Misri kwenye maandalizi ya msimu mpya kwenye pre-season kama inavyofahamika sana. Kule Misri itakuwa kwenye mji wa El Gouna, mji ambao ni kisiwa, ni kama kisiwa hivi kwenye bahari ya Sham, mji wa kitalii na ni mji ambao asilimia 90 ya ujenzi wake umefanyika pembezoni mwa bahari, na ndio maana ni mji wa kitalii. Ni mji mzuri sana kwa kujitenga kwa ajili ya pre-season concentration na vitu kama hivyo, na ndio maana tumeuchagua. Lakini pia miundombinu mizuri iko pale na utulivu wa kutosha ndio kitu cha msingi sana. Tungeweza kwenda sehemu nyingine nyingine nyingi. Safari hii tuliamua twende katika maeneo ambayo hatujawahi kwenda kufanya pre-season. Tumekwisha kwenda kusini mwa Afrika, tumekwisha kwenda Afrika ya Kati, tumeshakaa hapa Afrika Mashariki, lakini hatujawahi kwenda Afrika Magharibi au Afrika Kaskazini. Kwa hiyo safari hii ilikuwa ni either kaskazini au magharibi, na imekuwa kaskazini na ni Misri kwenye mji wa El Gouna. Timu itaondoka hapa tarehe 22 ya mwezi wa saba na itakuwa Misri hadi tarehe 12 ya mwezi wa nane itarudi Dar es Salaam. Lakini kabla ya kuondoka wachezaji wote watakuwa wamewasili tayari kwa kuanza kambi ya hapa kabla ya kuondoka tarehe 18 hiyo kambi itaanza. Kwa hiyo wachezaji wataanza kuwasili kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 kwa ajili ya process zingine kama vipimo na vitu vingine. Halafu tarehe 18 timu itaanza mazoezi hapa Azam Complex, na tarehe 22 ndio itaondoka sasa kwenda Misri kwa ajili ya kumalizia sehemu iliyobakia ya pre-season na kupata angalau mechi mbili tatu za kirafiki kabla hatujarudi kuwa tayari kwa msimu mpya.